DLL ni ufupisho wa maneno The Divine Love Limited. Divine Love Limited ni kampuni iliyoanzishwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2013. Ni kampuni iliyosajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kampuni hii inayo misheni au inayo mipango ya kufanya. Kampuni hii inayo mpango wa kuwa yenye ukweli na uaminifu katika kutoa huduma na bidhaa zilizo bora. Huu ndio mtazamo wetu, kutoa bidhaa zilizo bora. Lakini pia tunayo mission au dira au maono. Maono tulionayo ni kuwa kampuni ya ugunduzi na uboreshaji katika kuifanya dunia kuwa mahali bora pa kuishi. Majukumu na malengo ya kampuni. Kampuni kupitia mradi wake wa The Southern Sunflower Project. The Southern Sunflower Project ni mradi wa kuzalisha au wa kilimo cha alizeti katika mikoa 11 katika Tanzania, na kila mkoa ukiwa na wakulima 50,000 na kila mkulima akilima ekari 2. Kwa hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka pale utagundua kwamba tunategemea kulima ekari 1,100,000 katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma na Tabora. Mazao haya yatakapokuwa yamelimwa na kuvunwa, tunategemea kuvuna tani 1,100,000 za alizeti. Tani hizi 1,000,000 zitakusanywa au kununuliwa kutoka kwa wakulima na kampuni yetu ya The Divine Love Limited kwa bei iliyo juu ya bei ya soko. Kama walanguzi watakuwa wananunua kilo moja shilingi 1000, basi sisi hatutaona hasara kununua shilingi 2200 na 300 na 400 na 500, lakini wakati wote tukihakikisha kwamba tuko juu ya bei ya soko. Na baada ya kuyakusanya mazao hayo, tunakwenda kujenga kiwanda kikubwa. Naomba nikunongoneze tu, kiwanda hiki kitakuwa kikubwa kuliko vyote vilivyoko katika Afrika. Na kiwanda hiki kitajengwa katika mji wetu huu huu wa Sumbawanga, katika manispaa hii ya Sumbawanga. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuchakata tani 1000 za alizeti kwa siku moja. Tulipoagiza huko nje kwamba mtupatie mashine hizo, wakasema hatuna, hatujawahi kutengeneza mashine kama hiyo, lakini kwa ajili yenu tutawatengenezea. Kwa hiyo watu wako viwandani huko wanaunda kiwanda kitakachoweza kuchakata tani 1000 za alizeti kwa siku ili kuweza kupata tani 495 kwa mwaka. Lengo la awali ilikuwa kwamba mafuta haya yote yaliwe katika soko la hapa ndani. Kwa hiyo tungeondoa kabisa shida ya upatikanaji wa mafuta ya kula katika nchi hii. Lakini tumeshauriwa na viongozi wetu hao kwamba no, mafuta ya alizeti yana thamani kubwa sana huko nje. Kwa hiyo muyauze huko nje mafuta yote, alafu ikiwezekana labda mrudi na mafuta ambayo Watanzania wataweza kuyanunua. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba mafuta ya alizeti bei yake iko juu mno katika soko la dunia. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kutupatia sisi fedha ile ya kigeni. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa wa The Divine Love Limited. Lakini pia tunayo miradi mingine midogo midogo ambayo itafuata baada ya huu mradi mkuu kusimama kwa miguu yake. Uko mradi wa kusindika au kufungasha maji ya kunywa. Utakuwepo mradi wa ufugaji wa mifugo mbalimbali ili kuweza kuwapatia watu mavuno kutoka ufugaji, lakini kuwapatia mbegu bora za wanyama wafugwao. Pia tutakuwa na mradi wa chuo. Tunakwenda kufungua chuo kikubwa sana katika nyanda za juu kusini ambacho kitajengwa hapa hapa mjini Sumbawanga. Chuo hiki kinaitwa The Green Eco Village, Malonje Green Eco Village. Chuo hiki kitajikita katika kufundisha wanajamii wote, kuanzia wale waliomaliza shule za msingi, wakulima, wafanyabiashara, wanajamii wote katika masomo ya kujitambua, saikolojia ya ujasiriamali, uhasibu mdogo mdogo, unapokuwa na biashara uweze kutunza daftari lako la mahesabu na mafunzo mengine mbalimbali. Chuo hicho kitajengwa hapa hapa mjini Sumbawanga. Lakini pia sasa hivi tunaendesha mafunzo. Tunaendesha mafunzo ya mwezi mmoja kwa wanafunzi wote wale wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vya kati na vyuo vya juu, yani vyuo vikuu. Tunawafundisha saikolojia, tunafundisha kujitambua, kwa sababu imeonekana vijana wetu mnapomaliza kwenye shule za sekondari, shule za juu and advanced level, mnakwenda vyuo vikuu, kule ndio mnaenda kuharibika tu kwa sababu hamjitambui. Kwa hiyo DLL sasa hivi inatoa mafunzo ya saikolojia ya kujitambua, ili uweze kujua wewe ni nani, ili uweze kuwa na vision, ili uweze kuwa na mission, uweze kuwa na mpango, unataka kuwa nani au unataka kufanikisha jambo gani katika maisha. Usiwe kama mtu ambaye hana malengo, uweze kuweka malengo yako. Lakini pia tunafundisha wale ambao wameshatoka vyuo, kama hivi ninyi walimu watarajiwa mtakapotoka vyuo, tuna nafasi ya kuwafundisha kwa muda wa miezi 3 jinsi ya kuwa bora katika kazi zenu. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ni mambo ambayo DLL imejikita kuyafanya.